Safi safi, mzee Kobe akaja kuachwa kama mesiriki, na hapa kuna gari linakamu. Chunga maskini pale mzee Kobe kukanyagwa. Walala. Vipi? Waya! Bahati alikuja pale kama amedadiwa. Sonic akaelewa ni aje. Leo mzee Kobe wasee waga wanasema hauna bio. Umuthi urathie nginya kanua wathamie. Yes, unaenda bio moja manze, kumbe mpaka upandue mdomo. Tulia tulia. Ni mimi na wewe. Cheki. Ile spidi walichomoka. Mzee Kobe akashangaa, ndiye ndathie ihenya ta rĩrĩ. Babarai. Hii bio manze inaonekana ni noma. Cheki Sonic sasa analiga chunga sana kuangusha mzee Kobe ghafla. Aya, kauma guoko atia. Bio tena ni kumwendea niki. Thabarĩ itakĩrĩ irathira. Vipi? Safi, hiyo ndio job yake mzee. Cheki anavaga viatu mbili zenye hazifanani. Rĩu gũkũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkũũria. Cheki. Na Sonic ameishi hapa kumbe kwa ule muda wa miaka 10 tangu siku na wakati alikuja kutoka kule kwa lile island lao. Pali na penye kumbe sasa ni kwa pango fulani penye kumbe sasa ameiba takriban kila kitu. Cheki. Akiwa upande wa pili kule kwake. Hapa brother nakwambia kumbe yani. Yes.
Are you expecting?
Yule mnyama huaga kweli anaishi manze maisha mazuri ya kujienjoy. Cheki. Ni Sonic mwenyewe. Akimalizia sema yani kusoma vitabu za akina Flash na amesoma takriban library yote. Alafu mashini ya kuosha nguo yenyewe pale ndio huaga anafanyia tizi nayo. Zingine eti hapa kumbe sasa hivi ni kuja kufanya nini? Yes. Cheki hata yani kucheza table tennis anachezaga akiwa solo sababu ako na bio kuliko boli. Wa! Unakwambia ni wazimu kidogo. Zile pete zilianguka na hizi kawaida pale basi kumbe ni muhimu za yani sana kwake Sonic. Waka anajua vizuri kumbe siku na wakati already goli itakapoja kutokelezea. Alipatiwa map na akapatiwa hizi magic ring moja kwa moja ni aweje kutoroka hapa tena kwa dunia, aweje kuingia pale kwa dunia ingine.